Ninaona watu wa Kilgoris, sehemu hii ni kunoma. Huyo mtu wa public address hiyo asonge mbele kidogo. Huyo mtu wa PA asonge mbele kidogo. Sawa sawa. Mnanisikiza watu wa Kilgoris? Basi kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii, tafadhali, nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru watu wa Kilgoris kwa nafasi mliopata ili tuweze kuzungumza na watu wa Kilgoris. Mimi hapa Kilgoris, mimi si mtu mgeni, si ni kweli? Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Ikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. Harambee! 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 UDA! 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 Ala! Ninaona ni kunoma. Mimi nataka niseme hivi, watu ndugu zangu wa Kilgoris. Sawa sawa. Mimi nawashukuru sana. Tumekuwa hapa mara nyingi na nyinyi ni marafiki zetu. Tulikuja hapa 2013, tukakuja hapa 2017 na mulitupatia kura zenu. Nataka niseme asante sana. Na wakati tulikuja hiyo 2017 na 2013 tulikubaliana na nyinyi ya kwamba Narok County na Kilgoris hapa lazima ibadilike. Ni kweli ama si kweli? Tumefanya kazi ya maendeleo sehemu hii. Mimi mwenyewe nilikuja kuanzisha hii barabara ya kutoka hapa Kilgoris kwenda Shartuka kwenda Esoit mpaka kule Murugan. Ni kweli ama si kweli? Na niliwaahidi ya kwamba hata hii barabara kutoka Kilgoris kwenda mpaka Lolgorian mpaka Ang'ata, hiyo barabara pia tutajenga na tutaweka lami. Saa hizi tukiongea, hiyo barabara tulianzisha kutoka kule Isebania, imefika Ang'ata, imepita Lolgorian, ndio hii inakuja, na kabla ya mwisho wa mwaka huu mtaona dalili ya barabara hapa Kilgoris ikiwa inaungana na ile ingine. Tuko pamoja ndugu zangu wa Kilgoris? Tulikubaliana mbali na hii barabara yenu, tumejengeneza barabara ya kutoka Narok mpaka Sekenani. Tumejenga barabara kutoka Kisiriri mpaka mwisho ya lami. Tumejenga barabara kutoka Ololunga kwenda Sogo mpaka Mulot. Mimi nataka niwaambie hivi, mbali na hii barabara ya kutoka Lolgorian mpaka hapa, pia mwaka ujao tutawawekea mpango kwa barabara ya kutoka hapa Kilgoris kwenda Enoosaen mpaka Sikawa. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Nilikuja hapa 2009 nikiwa waziri wa kilimo na muliniuliza tuweke hapa factory ya miwa. Si muliniuliza? Na tukaweka pale factory ya miwa, saa hii inasaga miwa ya sehemu hii. Tunataka tena tupange factory ingine, ndio factory moja isisumbue wananchi. Tuwe na factory mbili, competition ikiweko, wakulima wafaidike. Tunaelewana watu wa Kilgoris? Tuko pamoja? Wakati nilikuja hapa 2013, Watu walikuwa na stima walikuwa ni watu 20,000. Leo tumefika watu 90,000 katika kaunti ya Narok. Mimi nataka niwaeleze, mbali na mahali tumefika, lazima tutasukuma mambo ya stima mpaka ifike kwa kila nyumba ya wananchi hapa Narok na Kenya mzima. Tuko pamoja? Nilianza 2009 nikajenga Technical Training College ya kwanza inaitwa Masai Technical pale Ildamat, pale Narok East. Mimi nafurahi leo tumeongeza Technical Training Colleges zingine 5 hapa Narok County. Nataka niwahakikishie watu wa Kilgoris constituency kwamba college yenu yenye tunajenga hapa kwenu ya technical training tayari tumeweka milioni 100, tutajenga, tutakamilisha na watoto wenu watasoma. Nyinyi mnanielewa watu wa Kilgoris? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie hivi. Mimi nataka niwaambie hivi. Hiyo kazi yote tumefanya, lakini bado kuna kazi muhimu ambayo haijafanyika. Na hiyo kazi muhimu ambayo haijafanyika ni kazi ya kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wako na ajira. Vijana wengi, vijana muko? Vijana muko? Kilgoris, vijana muko? Wapi sauti ya vijana ya Kilgoris? Mimi nataka niwaambie hivi, ile kazi muhimu imebaki ni kutafutia hawa vijana mpango na sera vile watafanya kazi. Kazi ya pili ya muhimu imebaki ni kuinua wafanyabiashara wote, akiwemo mama mboga, akiwemo bodaboda, akiwemo mtu ya kiosk, akiwemo wale wote wadogo, wapate pesa ya serikali ili biashara yao iinuke. Tufukuze umaskini mashinani. Nyinyi mnanielewa? Kazi ya tatu imebaki ni kazi ya kushughulikia wakulima wetu, wapate mbegu ya sawa, wapate mbolea ya sawa, tuondoe mabroka, tuondoe makatel ili waweze kuuza mazao yao kwa faida, wawe na pesa mfukoni, tufukuze umaskini kwa wakulima. Nyinyi mnanielewa Kilgoris? Sawa? Na ndio mnasikia hivi, tumesema safari hii hatutaki hawa wadosi watusumbue ati tubadilishe katiba, wapate vyeo, wagawane mamlaka, waongeze mamlaka ya rais. Tunasema hiyo mambo ya kubadilisha katiba wacha ingoje kwanza. Wacha kwanza tubadilishe uchumi, ndio mwenye hana kazi apate kazi. Yule biashara yake iko chini tumpatie pesa, biashara yake inuke. Yule mkulima tumtafutie mbegu na mbolea na tuondoe mabroka ili aweze kupata mazao zaidi na aweze kupata soko ya sawasawa. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kilgoris, mnataka tubadilishe katiba ili wadosi wapate vyeo na mamlaka, ama mnataka tubadilishe uchumi? Eh? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza. Hebu nione wala wanasema tubadilishe uchumi kwanza, tubadilishe uchumi kwanza. Hebu mnisikize vizuri my friends. Hawa wadosi wametuzoea siku mingi. Kila mara wanatuambia ati tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya wadosi, tuongeze mamlaka ya wadosi, tumuongezee rais mamlaka. Sisi tunasema siasa ya Kenya safari hii itabadilika. Haitakuwa siasa ya viongozi, itakuwa ni siasa ya wananchi. Haitakuwa ni siasa ya vyeo, itakuwa siasa ya kutafutia hawa kijana kazi kwanza. Ama namna gani? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na mimi nataka niwaambie, ile mahali yote tumekubaliana. Hawa wadosi wanasema hata bei ya mafuta imeenda juu, si ndio?
Kwa hivyo wangoje kwanza mambo ya katiba, tusort out uchumi, ndio mambo ya mafuta iteremke chini, kila mtu akuwe na biashara yake. Ama mnasemaje Kilgoris? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Sasa mimi nataka niwaulize hivi. Sawa sawa? Si mnajua mimi ndio naibu wa rais wa Kenya saa hii? Na mimi si mlevi. Na mimi si mjinga. Unanielewa? Na mimi si wazimu. I know what I'm saying. Nimesema safari hii wadosi wangoje. Mambo ya kubadilisha katiba ingoje. Mambo ya vyeo ingoje. Mambo ya mamlaka ingoje. Kwanza tuanze na kazi ya hawa vijana. Tuanze kwanza na biashara ya watu wadogo. Tuanze kwanza na wakulima wapate pesa. Kama tutakuwa na nafasi, mambo ya mamlaka na vyeo tutaweka kwa AOB. Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hebu tuelewane. Na ndio mimi nataka niwaambie wale tunashindana na wao. Wale tunashindana na wao, mimi nataka niwaambie hivi. Sisi tuko na agenda ya bottom up economic model ya kuinua watu wa chini wasiokuwa na kazi, biashara yao ni ndogo, kilimo yao iko chini, tuinue ndio twende pamoja. Nyinyi hamuna agenda. Agenda yenu ni kupigana na Ruto. Mimi nataka niwaambie my friends, tafuteni agenda. Bure mtazama. Hawa tunaoshindana na wao hawana track record, kwa sababu ni watu wa Tibim na Tialala. Sisi tumejenga reli, tumejenga barabara, tumeunganisha stima, tumejenga TTI. Tafuteni track record ndio tushindane kwa wananchi wa Kenya waamue. Hawa wadosi hawana political formation. Sisi tuko na Hustler Movement na chama ya UDA ambayo tutatumia kuunganisha Wakenya ili tuwe na uwezo wa kusukuma ajenda ya sera na vile vile kuunda serikali. Wale tunashindana na wao wamekwama kwa tribal formations na mpaka leo hata candidate hawajui ni nani. Hawa watu mkiona tutashindana na wao kweli? Si hawa watu watazama mapema? Ama ni aje Kilgoris? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaambie hivi. Hawa wadosi wanajaribu kusema ati oh, unajua hii maneno William Ruto anasema haiwezekani. Oh, sijui nachochea watu wa chini. Mimi nataka niwaambie hawa wadosi. Sawa sawa? Si mimi ndio nimesaidiana na Uhuru Kenyatta mpaka tukajenga reli? Si tumejenga barabara kilomita 10,000? Si tumeunganisha stima milioni 8? Sasa mnataka kuniambia kazi ya kutafutia hawa vijana na kazi ya kuinua mama mboga ni ngumu kuliko kujenga reli? Ah, wacha mchezo bwana. Hawa watu wakwende. Hakuna. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja Kilgoris? Tuko pamoja? Sasa wanasema ati tunachochea watu. Mimi nimesema hivi. Ngojeni kwanza na mambo ya katiba. Wacha kwanza tubadilishe uchumi. Hiyo ni kuchochea mtu? Nimesema ngojeni ati kubadilisha katiba mpate vyeo zaidi na muongeze mamlaka ya rais. Hiyo ingoje. Wacha kwanza tutafute kazi ya hawa vijana na tutafute empowerment ya wafanyabiashara. Hiyo ni kuchochea mtu? Ah, wacha waende hii watu kabisa. Hapana. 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 Kilgoris tuko pamoja? Kilgoris tuko pamoja jameni? Kilgoris tuko pamoja? Muko tayari tuunde serikali ya 2022? Muko tayari tuunde serikali ya mahasla ambayo itaweka priority kazi ya vijana, itaweka priority kazi ya biashara ya mtu mdogo, itaweka priority kwa wakulima wetu? Hapo ndio mimi niko, na tumetengeneza jeshi kubwa bila ya ukabila, Bila ya dini, bila ya sehemu, sisi wote tumeungana, sisi ni kitu kimoja. Na nimekuja kuuliza watu wa Kilgoris kwa heshima, tuungane pamoja, tuunde serikali ya Wakenya wote ambayo itajali wale walio chini. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Nilikuwa nimekuja nyumbani hapa Kilgoris, nikasema siwezi kuondoka kabla sijasimama kwa mji wetu wa hapa Kilgoris. Na mimi nataka niwaambie watu wa Kilgoris, tayari tumeweka pesa kwa mji huu ya mambo ya maji na mambo ya sewage system, hii mji wetu wa Kilgoris, na nitafuatilia ili sisi wote tuweze kuishi katika mji ambayo inaelekea kuwa city. Sawa? Tumekubaliana? Wangwana wa bodaboda waliniambia ya kwamba wanataka biashara yao tuinue, si ndio? Na pia MCA wenu hapa Bwana Sosio na Bwana Munga waliniambia hata katika town hii yetu tuko na soko hapa na tuko na kina mama wafanyabiashara wadogo wadogo na tuko na biashara wengine watu kidogo kidogo hapa. Naambiwa hawa kina mama wako hapo. Sasa hawa kina mama nimesema kwa sababu mimi niko nyumbani na mimi nataka mambo ya bottom up tuanze na hapa nyumbani, si ni kweli? Ndio mimi nimekuja leo, nyinyi kina mama, nimekuja na wilbaro yenu hapa. Niko na shilingi milioni 1 ya hawa kina mama waweze kufanya biashara yao wainuke. Sawa sawa. Na mimi najua kuna wamama karibu 400 ambao wata benefit kwa hiyo program. Mimi nataka kila mama hapa apate pesa ya kuinua stoki yake ipande juu, ndio waanze kuendelea kufanya biashara. Pia mimi nimekuja hapa, najua tuko na wafanyabiashara wengi wa bodaboda. Wameniambia ya kwamba wengi wao wamechukua loan wanalipa, corona imeleta balaa, na wengine hata pikipiki si zao, wanakodesha kutoka watu wengine. Kwa hivyo niko hapa na shilingi milioni 3 ya watu wa bodaboda. Niliambia hawa wangwana ya kwamba watengeneze sacco kwa kila ward, na hapa washatengeneza kila ward watapata pesa zao leo leo, na nimeambia wagawane vizuri ndio tuweze kutembea pamoja. Na hii mimi nataka nimsikize vizuri, sawa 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 sawa. Ngoja, tunaelewana? Hii pesa tunatoa leo ni ya mfuko yetu, lakini mwaka ujao hatutakuwa tunatoka pesa kwa mfuko. Mwaka ujao tutaweka kwa budget ya serikali. Nimesema hivi na nataka mnisikize watu wa Kilgoris. Leo tunapatia mjumbe shilingi milioni 120 ya kujenga shule, ya kulipa basari. Ni kweli ama si kweli? Kuanzia mwaka ujao, mbali na milioni 120 ya CDF, tutaweka milioni 120 ingine kwa hazina kila constituency kila mwaka ya kupatia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo pesa ya kuinua biashara yao. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Kwa sababu sisi wote tunalipa ushuru, my friends. Maneno ni bottom up. Tuko pamoja? Niko hapa na viongozi wengi ambao nataka wazungumze kidogo pamoja na nyinyi. Kwanza mimi nataka tukubaliane, watu wa Kilgoris tumekubaliana chama ni UDA. Mimi nataka nisikie Kilgoris declaration. Chama ni UDA ama ni kitendawili? Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! UDA! Kazi ni kazi ni kazi, ndio? UDA! UDA! Hebu nione kwa mikono ndio hao watu wajue Kilgoris imeamua, Kilgoris imeamua. Sawa sawa.
Haya, wewe Hasla ongea, wewe anza na wapi Hasla mmoja ya kuongea? Haya. Wacha ni wewe Sosion. Huyu MCA Sosion asimame hapa aseme jambo, na mimi nataka Munga pia asimame hapa aseme jambo. Na chairman utaongea. Haya. Hizi mabango sasa tuweke chini, tuweke chini hizi mabango. Boss, hii tumeona sasa mabango hii weka chini, weka chini, weka chini, weka chini. Sawa sawa, sawa sawa, asante, asante sana. Weka chini. Haya.
UDA. Tuone kwa mikono, mikono ya UDA, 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 UDA. Tukisema hustler tunasema hustler State House, sawa? Hustler. Hustler. Your Excellency, tunakukaribisha Kilgoris. Hapa tumedeclare wamama, vijana, wazee, tumesema ni hustler.
Haya, niko na hapa na Ole Seitai ambaye ni chairman, ni kiongozi wetu hapa.
Basi haya, oye UDA, UDA. Basi Mheshimiwa Naibu wa Rais Dr. William Ruto, hawa wangwana wa Kilgoris wamesema watatembea na wewe bega kwa bega, unyo kwa unyo, uso kwa uso mpaka State House. Raia wameshona, William Ruto, angalia, wameshona, wamesema watatembea na wewe bega kwa bega, unyo kwa unyo mpaka State House. Ubarikiwe sana.
Harambee! Tuweke ile ya serikali yote. Harambee! Lazima naibu wa rais aingie Ikulu. Na nataka kutangaza kitu kimoja, ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tukipiga kura, tunaomba Mungu anapoteremuka achague William Samoei Ruto. Wangapi wanaunga mkono?
Asante sana bwana mkubwa. Niko ngoja wewe. Niko hapa na Mheshimiwa Tongoyo ambaye anatafuta kiti ya gavana, panda hapo juu.
Aya, vijana, nikisema UDA, Harambee, Harambee, UDA. Asanteni wana wetu wa Kilgoris. Tumekuja hapa tukiandamana na naibu wa rais, na mimi naona mumeamua kauli. Rais wetu ni nani? Rais wetu ni Hustler. Nataka kusema hivi, mimi mnajua tunapopanga Nairobi mpaka tupange kaunti yetu hii, ndiye barabara yetu ya Tao iwe shwari na kuendelesha kuleta umoja wa wetu. Kwa hivyo nataka kusema mimi nitarudi tarehe 15, nitakuja kwenda Olereko, ndiye tukuje tuangalie maslahi ya kaunti yetu, ndiye tukipanga Nairobi tupange kaunti yetu. Kwa hivyo nataka asanti, asanti, asanti na Mungu abariki. Asante.
Haya, niko hapa na bwana Ngeno. Ngeno, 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 1 minute.
Ruto wapi?
Ruto State House. Nikisema Ruto mnasema wapi? Ruto wapi? UDA! UDA! Ruto wapi? Anataka niambie watu ya Kilgoris. Anataka niambie watu ya Kilgoris, wenzetu wa Transmara, Kenya imesonga mbele. Wale ambao wamekuwa wakinyang'anya watu ati Transmara na Narok iko ODM, leo ambie Transmara na Narok wako wapi? Mko ODM ama mko UDA? Mko mambo ya kitendawili ama mko hustler? Mko hustler? Kwa hivyo nataka niambie nyinyi watu ya Kilgoris, sisi tusonge pamoja, tushikane Kilgoris, Emurua Dikirr, Narok, sisi zote tupigie nani? Semeni hustler! Hustler! Ruto, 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 Ruto.
Haya, tuko hapa.
Baada ya Hustler 2022, gavana wenu atakuwa ni Mama Soipan katika chama cha UDA. Harambee! Harambee! Na gavana ni mama 2022. Asante sana.
Haya, nimesikia watu wa matatu na watu wa taksi hapa wanasema maneno. Nataka chairman wao ajipange na mimi hapa, akuja hapa karibu. Kuja wewe chairman huyo. Haya, niko hapa na Lea Ntimama. Ngoja kwanza. Niko hapa na Rigathi Gachagua.
Watu wa Kilgoris hamjambo? UDA, kazi ni kazi. Muko watu wa Kilgoris, chama ni UDA, jamani William Ruto. Haya, watu wa William Ruto mkono juu. Haya, kule kwetu Nyeri, Kiambu, Murang'a, Embu, Meru ni William Ruto. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko hapa na mama anaitwa Mama Tongei, anaitwa Rebecca Tongei.
Wananchi watukufu, Bwana asifiwe! Bwana asifiwe! Hustler! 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 Wheelbarrow! Haya, asanteni sana.
Haya, kuna mama mwingine hapa anaitwa Silantei.
Hustler Nation! Ndio rais wetu wako hapa. Sindamei! Ruto ndio president wetu. Mtoto wa mama mboga.
Haya, niko na jamaa hapa, kiongozi wa watu wa bodaboda. Boss, panda hapo juu. Wewe kanyaga kwa hii gari yangu hapo juu. Pole pole. Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi huyo mtu ya bodaboda? Nani?
Haya, kuja panda hapa juu. We boss, huyo apande huyu. Huyu wewe panda juu hapa. Wacha apande juu. Kanyaga gari ya mdosi hapo, wacha maneno. Wewe panda gari wewe, wacha kuzubaa. Wewe panda gari, lete mkono. Lete mkono. Lete, panda. Eh? Eh? Apande. Nani? Haya, panda wewe. Haya. Useme kwa niaba ya watu wa bodaboda.
Kilgoris mjambo? Boda boda hai. Sisi tunaomba tunasema Bwana Ruto karibu sana ya Kilgoris. Tunasema ya kwamba tusaidie na tuko na ile maneno ambayo tuko na Migere. Kwa hivyo wana boda boda oye! Boda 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 oye! Kitu inaeleza hii tutengeneze makadi ambayo tutapatia Ruto. Na Ruto ni hustler wetu. Kwa hivyo asanteni sana, tunaeleza hii tukae pamoja. Hustler. Hustler. Asante sana.
Haya, niko hapa na Aden Duale.
Watu wa Salala. Watu wa Kilgoris hamjambo? Harambee! Harambee! UDA! UDA! Kazi ni kazi, nikisema mnasema Hustler Nation. Kazi ni kazi. Bas. Mimi nilikuwa nataka nijue kama Kilgoris ni UDA. Si mnajua hivyo? Si mnajua ile chama ya Jubilee imetekwa nyara na wakora na walevi? Si mnajua? Si kina Mraya walevi walichukua hiyo chama? Chama ni UDA, ajenda ni mama mboga na bodaboda, na kiongozi ni William Samoei Ruto. Wangapi wanasema wana support Ruto? Wangapi wanasema ni wa Ruto? Wangapi wanasema ni UDA? Nataka wale wa Nairobi wanakula kwa hoteli waone UDA. Asanteni sana.
Haya, niko hapa na mama anaitwa Aisha Jumwa.
Kilgoris oye! Kilgoris oye! Mimi nimekuja tu kutaka kujua neno moja. Kilgoris bado muko kwa vitendawili ama tuko UDA? Tuko wapi? Tuko wapi? Hebu mikono nione wale wa UDA, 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 UDA. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, asante sana. Niko hapa na viongozi wengine. Wewe unaitwa nani? Huyu anaitwa Maloi.
Habari ya watu ya Kilgoris. UDA. Mimi ndio natafuta kiti ya Senator Narok, kijana wa mama mboga, na tunasema serikali ni ya mahasla.
Wewe simama hapa, panda hapo dakika moja wewe. Usijitambulishe. Haraka haraka.
Basi, basi. UDA! UDA! Huyu ni Sabaya, UDA ndani. William Ruto mpaka State House. God bless you.
Haya, wewe panda hapo juu, wewe wacha kuzubaa. Huyu anaitwa nani huyu? Dakika moja, 1 minute. Huyu wacha apande, huyu apande hapa juu. Useme jina yako. Very good. Panda hapo.
Vijana, vijana, William, William,
Kazi ni kazi. Hasala, hasala. Asanteni sana, tukuwe na huyo msimamo kama Kilgoris. Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, wewe huyu mtu ya bodaboda aongee kama ni nani huyu? Haya, tumekubaliana watu wa Kilgoris. Wacha huyu apande hapo juu, wewe panda hapo, ongea dakika moja. Nasikia mtu ya kuhangaika kama bodaboda mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Kilgoris muko? Jamani, watu wa matatu, bwana Preso, tuko na mashida kidogo, tunaomba utusaidie kama madere. Tuko tu chini chini hapa hivi tunajaribu kutafuta. Tafadhali utuangalie pia na vijana wa car wash tafadhali. Asante.
Basi nimesikia kuna watu wengine wa car wash, kuna wadosi wengine, we relax, alafu tutajipanga. Mimi nataka niulize watu wa Kilgoris, tumekubaliana? Kilgoris tumekubaliana, tunatembea pamoja, chama ni UDA. Hebu nione harambee, harambee, harambee! UDA, UDA, UDA! Muko tayari tuunde serikali ya mahasla mwaka ujao? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Munakubali ya kwamba sera itabadilika sasa, itakuwa bottom, ati itakuwa bottom, ati itakuwa bottom, si itakuwa bottom up? Tunakubaliana na tumekubaliana ya kwamba ajenda ya kwanza ni vijana wapate kazi, mfanyibiashara mdogo apate pesa ya kuendesha biashara yake, na mkulima asaidike, tuweze kutembea pamoja, tuwe na Kenya ambayo ni ya usawa, sio Kenya ya ubaguzi. Mimi najua mambo ni mengi, watu wa taksi na hao wengine taona nyinyi hapo kando, nitawapanga. Na mimi nataka niseme asanteni sana jameni, watu wa Kilgoris, mimi nawapenda sana, tuko pamoja, nawatakia baraka ya Mungu, na hivi karibuni nitarudi tena. Tuko pamoja. Hebu munipatie salamu, munipatie salamu, munipatie salamu, munipatie salamu. Basi asanteni sana, Mungu awabariki na tuko pamoja. Thank you very much. Asante sana vijana wa Kilgoris kwa kutukaribisha, na mimi nataka niwaambie I will not let you down. Tutasimama pamoja. Thank you very much. God bless you.